Mubashara na Chetu MC.
Moto ni ule ule. Ni hivi, kuna ujinga mmoja watu mnashindwa kutofautisha eh. Akili mnazo lakini kabisa kutofautisha, mnajifanya hamjui, mnashindwa kabisa kutofautisha. Kuna mtu mwenye hela na kuna watu wenye kipato fulani tu hivi shilingi mbili tatu na matajiri. Jamani, sio kila mtu mnamuona anaendesha gari mkadhani ana hela mkamuita tajiri. Jamani, tajiri ni cheo kikubwa sana. Tajiri ni level ya juu. Tajiri ni level, yani ni issue nyingine. Ukisema mtu tajiri ni issue nyingine. Wewe umemwona tu mtu ana shilingi mbili tatu au mtu akija ambadilisha leo chakula amekula hichi amefanya hichi ndio ukasema tajiri. Tajiri akati lazima mnarogana hapo kazini wenyewe kwa wenyewe. Yaani wewe unamuita tajiri anakuroga wewe ili apate. Huyo unamuita wewe tajiri anakunafikia wewe ili apate. Sasa wewe ni tajiri au ni mtu tu anapata visenti vyake vya shilingi mbili tatu afu unamuita tajiri? Hebu jamani, tuwe na mipaka basi kwenye kuongea basi. Eti wewe fulani tajiri. Fulani tajiri. Tajiri na kati naye anaenda unamkuta kwa waganga wa kienyeji huko Sumbawanga na eti anajitafuta. Wewe tajiri au ni kapuku tu fulani hivi? Amepata shilingi mbili tatu, kanunua kagari kake, kasijui ka Toyota ST, sijui ndo kanini, afu unakaa chini unasema unaita tajiri. Jamani, utajiri ni issue nyingine. Hata kama akaendesha gari sio ni Range sio nini, tajiri ni issue nyingine. Ukishasema mtu tajiri, bwana unazungumzia mtu mwingine kabisa. Mtu akipata kakipato fulani, hiyo ni issue, ni amepata tu, Mungu amembariki basi. Sasa angeitwa tajiri mngekuwa mnanafikiana hapo hapo kazini kwenu. Eh? Huyu anamnafikia huyu, huyu anamuita tajiri, wewe unafikia wewe. Alafu asema tajiri. Alafu naona unaitwa tajiri ujielewe basi. Eti mimi tajiri. Tajiri umekaa unanipua utapiga honi za bajaji eti tajiri. Umakini unahitajika jamani kwenye kuongea. Maana na mipaka. Hebu tuelewe maana ya vitu afu ndo tuviseme mbele za watu. Eti tajiri, tajiri. Nyinyi mnamjua tajiri nyinyi? Matajiri wapo hapa Tanzania pia tunao, tena wachache sana. Tajiri ni issue nyingine jamani kabisa. Tuwe na mipaka kwenye kuongea.